Hakimu ameamua kwamba dhamana itolewe. Hata hivyo tumesikitika kwamba waliokuwa wanapinga dhamana hiyo wameweza kuwafanya hao watu wakae ndani zaidi ya siku 10, jambo ambalo halikuwa na sababu za msingi, kwa sababu dhamana ni haki ya raia anapokuwa ametuhumiwa. Hawa watu wametuhumiwa, makosa waliotuhumiwa nayo yote yanastahili dhamana. Kwa hiyo ilitegemewa tu hata ndani ya masaa 12 au basi hata 48 dhamana hiyo imetolewa. Kukaa mtu ndani kwa siku 10 na kitu, wakati kilichoko pale ni mabishano tu ya kisheria tu, lakini anayeumia ni binadamu. Huyu mtu ametoka nyumbani kwake, amekamatwa, wala hakuwa amejiandaa kukamatwa, ameacha familia yake katika hali ambayo sio ya kawaida, anakuja kukaa zaidi ya siku hizo zote kwa sababu tu ya mabishano ya kisheria. Nadhani wanasheria wetu tunaomba wawe na ubinadamu kwamba mtu anapotakiwa kupata dhamana ni haki yake, unless tuhuma aliyopewa inamkataza kupewa dhamana. Kwa hiyo tumefurahi kwamba leo wamepata dhamana, lakini tunasikitika kwamba upande ule mwingine wa sheria ulitaka wakae zaidi na ulishaingiza vipengele ambavyo havikuwa na sababu sana, mpaka watu wamekaa siku hizo zote ndani. Si sahihi tunapokuwa tunaminya haki za watu bila sababu za msingi.
Nashukuru leo mahakama imetenda haki na kuona kwamba hoja za upande wa washtakiwa zina mantiki na kutupilia mbali, kwa sababu hati ya kiapo walioleta iko kinyume na sheria. Kwa tunashukuru kwamba wametoka, na tuwatie moyo tu wanachadema wote nchi nzima kwamba chama chao kitasimama imara na wao pale ambapo wanasimama imara kutetea haki yao. Siku zote sisi hatutaki kubebwa, tunataka haki itendeke. Haki ilitendeka kwa wananchi kutuchagua, maamuzi yakapindishwa, na haki imetendeka hapa mahakamani kwa kupewa dhamana.
Asante sana.
Mbona umekaa mbele tena kama? Najikuta najipiga mwenyewe.
Naona mapolisi hapo tena, kuna nini kwa? Lakini naye mwenyewe ndo akaongoza, yaani wa kwanza.